Waswahili, Waswahili, kuna jambo hapa na kuiteni ili tulisikilize hili jambo ambalo Juma Lokole ametuletea. Tunafahamu kwamba hivi karibuni Miss Rayvanny ambaye ni Fahyvanny alifuta picha zote ambazo zinaonyesha wao wakiwa katika mapenzi yao yeye na Rayvanny, lakini bwana tukajiuliza maswali mengi, pengine wameachana na nini, mambo akawa mengi kweli kweli. Lakini pia vile vile Fahyvanny aliulizwa kwa nini alifuta picha zote. Jibu lake likawa ni kwamba alifuta picha kadhaa ambazo zikiwemo na picha zake yeye binafsi pia, ukiachana zile za Rayvanny. Akasema kwamba ni kama alikuwa anafanya usafi kwenye akaunti yake, kana kwamba zile picha ambazo haziko sawa anazitoa na nini kwa ajili ya matukio yanayokuja. Waswahili tena tukatafsiri kama ni kiki, labda pengine wanafanya kiki kwa sababu kuna jambo labda wanataka kulifanya huko mbele yeye na mume wake, watu tukatafsiri hivyo. Lakini bwana, leo Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutuletea ubuyu, kutuletea ukweli kuhusiana na hili ambalo linaendelea huko mitandaoni kati ya Rayvanny na Fahyvanny. Tumsikilize kidogo alafu tutarudi hapa kwa ajili ya kutanabai mimi na wewe mpenzi mtazamaji wetu wa AfroMedia.
Hey! Ndugu zangu, nichukue nafasi hii na nyinyi wa Tanzania wote kwa ujumla, tuchukue nafasi hii tumuombe kaka yangu, ndugu yangu Rayvanny. Rayvanny na Fahyma wana ugomvi mkubwa sana. Rayvanny na Fahyma wameachana. Rayvanny kahama nyumbani kwake. Rayvanny anaishi sijui wapi, kapanga huko na mwanamke anakaa naye. Jamani, Fahyma anapitia wakati mgumu kwenye penzi lake. Fahyma jamani, nilisema mimi hapa, Fahyma ametangaza ndoa mwezi nani, Rayvanny alitangaza ndoa atamuoa Fahyma mwezi wa 5. Pale alikuwa na mbemba bemba, alikuwa ananesa nesa, mbona ananesa nesa, alikuwa ananesa nesa ndugu zangu. Ili asianguke. Lakini hakuna ndoa. Fahyma penzi lake ni la moto mpaka la moto tena. Muda na wakati wowote naweza mkaona chali chalia chalula. Yaani kaachwa Fahyma sasa hivi anahangaika mwenyewe na maupatu yake, anahangaika na mabiashara yake, kaachwa yeye na vigoda ndani ya nyumba. Rayvanny ana mahusiano yake mengine mapya. Kwa hiyo tumuombee tu jamani Fahyma. Fahyma naye kakaa anasubiria ndoa. Hivi kwa nini mnapenda ndoa, masuala ya ndoa dada zangu? Wewe pambaneni kutafuta hela kwanza. Wanaume hao ndugu zangu, wanaume hao. Wanaume zenu hao, wenzenu wanatafuta hela kwanza, wajipange life yenu. Na ndio maana juzi kafuta picha zote za Rayvanny, na hajafuta picha bali ameachieve picha, amezihifadhi. Hataki ziwepo mpaka vuguvugu lao litakapoisha yeye na Rayvanny. Kwa hiyo dada zangu, fanyeni biashara. Ukiona mwanaume ana malengo ya kukuoa, kwani lazima unataka kumtoa mtoto watu bandama? Unataka kumuua ulisimali? Jamani dada zangu, fanyeni biashara, jiwekezeni. Kama umepata mtoto kama Fahyma, wekeza kwenye biashara, kuwa busy na biashara zako, mwanaume atakuumiza kichwa. Wanaume sasa hivi hawa maarufu ndo hawajamaliza, ndo kwanza wameanza alifu kwa ujiti, hata juzu ama hawajafika. Maana nashika kama mazuri. Kwa hiyo ulikaa ukafurahia ndoa mwezi wa 5 alipokuposta nataka ndoa, ndugu yangu, ndoa hakuna. Ndo kwanza na vitu vibichi viziwa konzi ambavyo vimesimama hivi kama mwiba. Oh, Juma mie jamani, mimi sipendi ndoa ziharibike, zivunjike, sipendi. Na hasa mkiwa na familia. Kwa hiyo Fahyma jamani anapumulia gesi, anaishi na gesi chumbani. Muda wote linamlipukia lipu mama. Furaha yake haidumu masaa 24. Likikaa masaa mawili la tatu bwa, gesi limelipuka. Masaa mawili la nne pwa. Akicheka saa hizi jioni pwa. Kwa hiyo tumuombe dua. Tumuombe dua na malaika wa heri wamfuate, wampepee. Haya, ni hayo tu ndugu zangu. Nyinyi ng'ang'anieni ndoa, ng'ang'anieni ndoa, mwisho mje kufa muda kwenye mandoa. Shughuli zenu kama mama kwenu, mnajiweza, mnajua kutafuta hela. Kama mtu hataki kukuoa, achana nazo hizo habari za ndoa jamani. Mungu anakuepushia kila, anakuepushia mengi. Haya, Fahyma huyo, chanu chanua chanu.
Haya, mmemsikiliza Juma Lokole akizungumza kinaga ubaga kisa chote ambacho kinahusiana na Rayvanny na Fahyvanny, kwamba ni kweli wameachana, ni kweli ni uwajeusi na Rayvanny amekimbia nyumbani kwake. Sasa hivi bwana Rayvanny anavyosemekana na mahusiano mengine huko nje, kamwacha bibie Fahyvanny huko ndani na familia, anailea, anamlea mtoto na nini. So vitu kama hivyo, hatujui kisa gani hasa kilichotokea Mpaka watu wawili hawa wametengana, mpaka Rayvanny amemtoroka au ametoroka nyumbani. Kwa kweli si jambo zuri, na mie Mswahilina nalizungumza hili nikisema kwamba mambo haya jinsi yanavyoenda, mimi nilikuwa napenda uhusiano wao tangu wamerudiana, walikuwa katika maisha mazuri, walikuwa wakipendana. Tulishuhudia ile birthday ya mtoto wao Jaydan, walifanya vizuri na walikwenda Mbeya na nini huko, mambo yalikuwa mengi kweli kweli, na tulitegemea ndoa yao hivi karibuni, lakini mpaka sasa hivi hakuna ndoa tena kwa mambo haya yanavyoendelea huko. Na tuwaombee tu Mwenyezi Mungu awajalie ili waweze kuyatatua yale matatizo yao, ili ndoa yao iwepo kama kawaida. Jamani, mapenzi jinsi yalivyo, sisi tunaamini wagombanao ndio wapatanao, na wako katika mapenzi mazuri, walikuwa katika mapenzi mazuri na wanapendana. Mimi ninachoamini ni hicho. So ni matatizo madogo tu pengine labda yamefanya wao wawe tofauti. Mwenyezi Mungu awajalie kila lililokuwa jema, warudiane, waendelee na maisha yao kama kawaida jamani. So kupitia ukurasa huo wa Instagram wa Juma Lokole kumekuwa na mawazo mengi na comments nyingi sana, watu wakiwaombea na kusema, wengine wakaendelea kusema kwamba ni pengine ni kiki zinaendelea na nini, lakini mimi hapa nichukue nafasi hii kusema hivi: Waswahili wenzangu, tumuombee Rayvanny aweze kurudi kwa Fahyma, ili ndoa hiyo ambayo tunatarajia basi ndoa iwe ndoa kweli, na tuendelee kutamba nayo hiyo ndoa itakayekuja hapo. Na mimi naamini inshallah kila kitu kitakuwa sawa na watafunga ndoa jamani. So ili uendelee kuwapata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bye.